Tunda la kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Neno kiasi maana yake ni kujitawala. Haleluya. Neno kiasi kibibilia maana yake ni kutawala. Haleluya. Kila aliyeokoka, aliyezaliwa kwa mara ya pili, au kila Mkristo ana roho ya kujitawala. Lazima awe na uweza wa kujitawala yeye mwenyewe. Haleluya. Kwa Mungu ametupa roho ya kutawala. Haleluya, kujitawala. Haleluya. Kwa mtu aliyeokoka lazima awe na roho ya kiasi. Kiasi maana yake ni kujitawala. Lazima uwe na uwezo wa kujitawala. Kwa kama utakuwa umeokoka lakini huna tunda la kiasi, yaani huwezi kujitawala, basi ujue bado viwango vya kuwa wewe ni Mkristo bado hujafika. Haleluya. Aliyeokoka lazima ajue kujitawala. Haleluya. Kwa kila Mkristo aliyezaliwa kwa mara ya pili lazima ajue kujitawala. Haleluya. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo wa kujitawala, ndio maana ametupa tunda la Roho. Kwa Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uwezo wa kujitawala, na ndio maana ametupa tunda la Roho. Haleluya. Kwa hiyo ujue ya kwamba uliokoka una lazima ujue kujitawala. Kama hujui kujitawala, maana yake ni kwamba bado hauna viwango vile ambavyo ni vya Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo ujue kujitawala. Kuna mambo ambayo yanazingatia matunda ya Roho. Kwa hiyo kuna mambo ya kujitawala, mambo ambayo yalikuwa na kiasi kwenye chakula. Haleluya. Jambo la kwanza ni chakula. Haleluya. Kwa hata kwenye chakula lazima kunahitaji kujitawala, uwe na kiasi kwenye kula. Haleluya. Kwa hiyo kula kupita kiasi, ujue tayari ni ulafi. Haleluya. Kula kupita kawaida au kupita tumbo lako linavyohitaji, ujue tayari huo ni ulafi. Biblia inasema watu walafi hawatarithi ufalme wa nani? Wa mbinguni. Haleluya. Kwa mtu mlafi, ndio cha Galatia 5 pale na 22 na 10 na Galatia pale 5:21 inasema walafi, anasema usuda, ulevi, ulafi na mambo yanafanana hayo hawatarithi ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Kwa maana kwamba ukishakuwa mlevi, mlafi, ukishakuwa mlevi huwezi kurithi nini? Ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukishakuwa huna kiasi kwenye kula, unakula tu hauna kiasi, hujui kujitawala, unakula unavimbiwa, ujue tayari kwenye ufalme wa mbinguni umemtenda Mungu dhambi. Tunda la kiasi halijazingatiwa, hujui kujitawala. Haleluya. Kwa hiyo hujui kujitawala, unakula chakula unatapika. Yaani unakula unashiba hadi unatapika, ujue tayari umekosa tunda la kiasi. Kwa hiyo lazima kwenye maisha yako kila jambo unalofanya uwe na kiasi. Haleluya. Kwa hiyo jambo lolote unalofanya hakikisha una kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi ni jambo la muhimu sana, mpendwa uliokoka, lazima uwe na kiasi. Kitabu kwa ukishakuwa hauna kiasi kwenye kujitawala, ujue tayari huwezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Ukila kupita kawaida utakuwa ni mlafi, na walafi hawezi kurithi ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu. Kitabu cha Mithali 25:6, ukatapika. Umeona asali, kula kwa kadri ya kutosha, usije ukala ukashiba ukatapika. Haleluya. Kwa hiyo inaonya kwamba unaata kwenye kula kuna kiasi. Ukila ukashiba na kutapika, tayari umetenda dhambi, kwa sababu tayari unakuwa ni mlafi. Haleluya. Na walafi hawawezi kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kwenye swala la kula pia lazima kunazingatiwa. Je, umeona asali? Kula kiasi cha kutosha kwa kadri ya kutosha, usije ukala ukashiba lakini tena ukatapika. Haleluya. Kwa hiyo unakuwa ni mlafi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo kitabu cha Mithali 25:6 ndivyo inavyosema. Kwa hiyo Biblia inaonya kwamba kwenye kula kwetu tuwe na kiasi pia. Haleluya. Kuna lingine hapa, kutembelea wengine. Haleluya. Kuwatembelea watu wengine pia kunahitaji kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Unapokwenda kumtembelea ndugu yako pia zingatia uwe na kiasi. Uje kutawala, jitawale pia kwenye jambo la kuwatembelea watu. Kitabu cha Mithali 25:17 inasema, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi. Mguu wako usiingie nyumbani kwa jirani yako ila kwa kiasi. Hiyo ni kwa kiasi.
Asije akakukinai akakuchukia pia. Haleluya. Kwa hiyo ujue ya kwamba jambo lolote likipitiza kawaida, likipitiliza linakuwa ni makwazo kwa mtu. Haleluya. Kwa hiyo mguu wako usiingie nyumbani kwa jirani yako. Haleluya. Ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Kwa hiyo ujue ya kwamba inakulazimu kuenda kumtembelea ndugu yako uwe na kiasi. Maana wakati mwingine unaweza kumkwaza kwa jinsi unavyomtembelea mara kwa mara. Wakati mwingine hujui amejiandaaje, unampa kazi wakati mwingine unapoenda pale. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujitahidi ujue kujitawala, uwe na kiasi. Japo ukiangalia au ni uchoyo, hapana, na kusii wakati mwingine sio wote wanaoliga, unaanza kuanza kuwaza kama unavyowaza wewe. Haleluya. Mwingine akaona tofauti, mwingine ndani yake ana kaliba ya unyenyekevu na kaliba ya upole, ana kaliba. Kwa hiyo mwingine asipende. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kuwa na kiasi. Kwa hiyo mguu wako usiingie nyumbani kwa jirani yako ila kwa kiasi. Haleluya. Asije akakuchukia pia akakukinai. Haleluya. Kwa hiyo hapo ni somo najifunza hapo. Kwa hiyo jitahidi sana mpendo wa Mungu uwe na kiasi kumtembelea mtu. Haleluya. Jambo jingine ni kutumika katika karama za Mungu. Haleluya. Unapotumika kwenye karama za Mungu pia kunahitaji mtu uwe na kiasi. Haleluya. Muhimu kunyenyekea, utumike mbele za Mungu kwa kunyenyekea. Unyenyekevu jambo la muhimu kwenye kutumika kwetu. Haleluya. Kwa sababu Mungu ametoa karama mbalimbali, kila mtu amempa kwa namna yake. Haleluya. Kila mtu amempa kwa namna yake. Huyu anatumia kwa namna hii, roho ni yule yule. Kwa hiyo kila mmoja anatumika kwa namna yake. Usije ukaanza kuwa na tamaa au ukaanza kujiona wewe ndio mtu, mkaanza kushindana. Kazi ya Mungu inataka kunyenyekea. Karama za Mungu zinahitaji unyenyekevu. Haleluya. Lazima utumike kwa unyenyekevu. Tumika na ile nafasi ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Yaani tumika kwa kadri ambayo Mungu amekujalia. Haleluya. Tumika vile vile, wala usipunje wala kupunguza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima pia tunda la kiasi ni muhimu sana kwenye swala zima lile la kutumika. Haleluya, ni muhimu sana kanisa. Kwa hiyo ujue kwamba ni muhimu kutumika. Haleluya. Kitabu kile cha Warumi 12:3 hadi 7. Haleluya. Kwa muda utasoma tujifunze jinsi ya kwamba kila mtu amepewa karama yake na atumike na adumu ile karama hiyo. Haleluya. Udumu ile karama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana. Kwa hiyo ujue kwamba kama hautafanya hivyo unakuwa hujafanya vizuri. Maana utatumika, utakuwa na wivu, utakuwa na tamaa ile ya wivu, kwa hiyo sio nzuri. Haleluya. Unatumika ukiwa na wivu, jealous, na mwisho wa siku unaweza kuwa wewe ni mbaya kwa sababu ndani yako hujui kujitawala. Hujui kujitawala. Haleluya. Sababu kile pia jambo jingine ni kuongea kwa kiasi. Haleluya. Kwenye kuongea pia kunahitaji kiasi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo jambo jingine ambalo mtu lazima ajue kujitawala, awe na kiasi kwenye kuongea. Unapoongea lazima uwe na kiasi. Maana unasema palipo na maneno mengi hapakosekani na uovu. Haleluya. Maneno, katika maneno mengi ulionayo uovu unakuwepo ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kujitawala kwenye kuongea. Haleluya. Usiwe si uongee pakiwa na sababu. Haleluya. Mengine hapataki uongee, usiongee. Maneno mengi yakizidi waga ndani yake na uongo unakuwemo. Haleluya. Ndio hata uovu ndani yake unakuwemo. Haleluya, maana maneno ni mengi. Haleluya kanisa. Kwa hiyo kuongea kwetu kuwe na kiasi. Ni muhimu kufikiri kabla ya kuongea. Haleluya. Uliokoka, jambo la kwanza kabla hujaongea, jitahidi uwe mtu wa kufikiri kwanza. Haleluya. Usiongeongee tu, fikiri kabla ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuongea kupita kiasi hupelekea kujikwaa na kusema uongo. Kwa hiyo kuongea kupita kiasi hupelekea kujikwaa na kusema nini? Uongo. Ukiongea kupita kiasi, mpendwa, unaweza kujikwaa na ukasema nini? Uongo. Kwa hiyo unapomtuliokoka, jitahidi kuwa na kiasi kwenye kuongea, ujitawale kwenye kuongea. Ukiongea kupita kiasi unaweza kupelekea na kusema uongo, na uongo ni dhambi. Inasema kwamba waongo baba yao ni shetani. Haleluya. Shetani baba wa nani? Ya waongo. Kwa hiyo ujue kwamba uliokoka lazima ujue kujitawala kwenye kuongea, uwe na kiasi kwenye kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukajikwaa ukaongea nini? Uongo.
Yesu asifiwe. Ni vyema mtu kujitawala kinywa chake, asiwe mwepesi wa kuongea. Ni vyema mtu kujitawala kinywa chake. Haleluya. Ni vyema mtu kujitawala kinywa chake. Uliokoka lazima ujue kujitawala kinywa chako. Haleluya. Usiwe mwepesi wa kuongea. Jitahidi kuwa usiwe mwepesi wa kuongea. Haleluya. Uongee pakiwa na sababu za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jitahidi usiwe mwepesi wa kuongea, kwa maana kwamba palipo na maneno mengi hapakosekani na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yakiwa yanazidi sana, utashangaa umeongea uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi ujitawale kwenye kuongea. Kuna mahali pengine hapahitaji kuongea, wewe usiongee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kuongea kwako jitahidi uwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi uwe na kiasi kwenye kuongea kwako. Haleluya kanisa. Kwa hiyo hapo najifunza kwamba kumbe kwenye kuongea lazima tuwe na nini? Na kiasi. Haleluya. Kwa hiyo na Mungu atusaidie sana kwenye swala la kuongea. Lazima tuwe na nini? Na kiasi. Kitabu kile cha Mithali 10:19 inasema, katika kitabu kile cha Mithali 10 inasema, katika maneno mengi hapakosi kuwa na maovu. Haleluya. Katika maneno mengi hapakosi kuwa na nini? Na maovu. Haleluya. Kumbe kuongea kupita kiasi ndani yake kunaweza kupelekea uovu ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo katikati ya maneno mengi kuna nafasi kubwa wewe kupandikiza uovu. Haleluya. Au hata perception, hata kwenye mtazamo. Kuna wengine leo wamedharauliwa kwa sababu ya kuongea kwao. Haleluya. Walikuwa wakipewa thamani, walipewa heshima kwa mara ya kwanza. Walipoanza kuongea kwa maneno yao, value yao, heshima yao ikashuka. Kwa lazima ujue ya kwamba katika maneno mengi hapakosi kuwa na uovu. Haleluya. Kwa hiyo jilinde sana kwenye kuongea. Kuna mahali pengine hapahitaji kuongea, wewe usiongee. Haleluya. Tulia tu kimya. Kuna mahali hapahitaji kuongea, usiongee. Acha kuongea kabisa. Wacha Mungu aongee kwa ajili yako. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi sana kabisa. Bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Haleluya. Azuiaye midomo yake hufanya nini? Akili. Kwa mtu ambaye anapima akili zake kwa jinsi anavyoongea, anaweza kutawala kinywa chake. Haleluya. Kumbe kwenye kujitawala au kiasi pia ni muhimu kwenye kuongea. Haleluya. Kwa hiyo usipojua kujitawala kwenye kuongea, tutakuona huna akili. Haleluya. Na kama huna akili, watu hawatakuheshimu. Hakuna mtu awezaye kukaa na mtu asiyekuwa na akili. Kwa hiyo lazima ujue kwamba unapokuwa unazuia kinywa chako, ukitawala kinywa chako, unafanana na mtu mwenye akili. Haleluya. Kwa hiyo lakini asiyetawala kinywa chake, huyu anafananishwa kama na mtu ambaye amekosa busara, lakini pia hana nini? Akili. Kwa hiyo jitahidi kwamba wewe uliokoka utawale kinywa chako, utawale midomo yako, tawala ulimi wako kwenye kuongea. Haleluya. Wewe uliokoka lazima ujue kujitawala, uwe na kiasi. Kwa hiyo hapo lazima tunda la kiasi, tunda la kiasi kwenye kula, kwenye kuongea. Haleluya. Matunda la kiasi ni muhimu. Mungu alipomuumba mwanadamu alimpa uweza wa kujitawala. Lazima ujitawale. Kujitawala kwenye mambo mbalimbali, kwenye vipengele mbalimbali. Kwa hiyo nadhani ile jambo lieleweke hivi kwamba lazima ujue kujitawala. Mithali 17:27 nasema, azuiaye midomo yake ni mwenye maarifa. Azuiaye midomo yake ni mwenye nini? Maarifa. Haleluya. Yaani mtu azuiaye midomo yake ni mwenye nini? Maarifa. Kitabu cha Mithali 17:27, azuiaye midomo yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu na busara. Haleluya. Azuiaye midomo yake ni mwenye maarifa na mwenye roho ya utulivu na busara. Haleluya. Kwa hiyo unazuia midomo yako, unaongea kwa kiasi, unatawala mdomo wako, kinywa chako, unafananishwa na mtu mwenye maarifa, mwenye roho iliyotulia. Haleluya. Mwenye busara. Haleluya. Wao watakuheshimu na utaongea kwa nukta. Haleluya. Utaongea kwa kiasi. Haleluya. Utaongea mambo ya muhimu. Haleluya. Hauwezi kuongea mambo ya hovyo. Haleluya. Utaongea, unakuwa na machaguzi ya maneno ya kuongea. Haleluya. Na maneno yaliyochaguliwa mara nyingi sio mengi, ni machache. Haleluya, ambayo ni ya muhimu. Unachagua maneno ya muhimu kwenye kuongea kwetu. Kanisa, watu wengi Sana duniani hapa na wamekosa vitu vingi kwa sababu ya midomo yao. Haleluya. Aidha kwa kunena maneno yao. Maana wakati mwingine tunanena maneno mabaya, hata watu waliotuheshimu waliokutuheshimu. Kwa kuongea vibaya, watu ambao wanataka kutupa fursa mbalimbali kwenye maisha yetu wameshindwa kuitupa kwa midomo yetu. Kuna watu ambao wanataka kuwa karibu na sisi, kwa midomo yetu tumewafukuza. Haleluya. Kuna watu ambao wanataka kuja kuinuka kuwa Mungu kuwainua kwetu, lakini midomo yetu imewafukuza. Haleluya. Kwa sababu ya kuongea bila kiasi, bila kujitawala kwenye kuongea. Haleluya. Mtu anakuja kwako akiamini ni mtumishi wa Mungu, unaongea kwa maneno mengi bila kiasi, unampa nafasi yule mtu kushindwa kuheshimu na kuwa ni wa muhimu. Haleluya. Kwa hiyo kwenye kuongea pia kanisa kunahitaji kujitawala. Haleluya. Jitawale ile eneo, usiwe muongeaji tu. Haleluya. Kuongea, ongea kwa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi 39:1 inasema, nalisema nitazitunza njia zangu nisije nikakosa kuwa na nasema, nalisema nitatunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Haleluya. Nalisema nitatunza njia zangu, nitatunza njia zangu nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Haleluya. Kumbe kuna makosa ambayo yanaweza kutokana na ulimi wako. Haleluya. Ulimi wako unaweza kupelekea kwenye makosa ambayo hukustahili. Haleluya. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba ulimi wako unaweza kukukosesha vitu vingi, lakini pia unaweza kukupatisha vitu vingi. Maana uweza, kwani unasema mauti na uzima vipo katika uweza wa ulimi wako. Haleluya. Kwamba vitu vyote vipo kwenye ulimi wako. Haleluya. Kwa hiyo ulimi umebeba vitu vingi. Haleluya. Kwa hiyo katika ulimi wako watu wanakula. Katika ulimi watu wanafaidika. Katika ulimi watu wanapata uzima. Katika ulimi watu wanafanikiwa. Haleluya. Hata kwenye ulimi huo ukiwa kinyume chake, basi unakuwa tayari huwezi kufika popote. Haleluya. Kwa hiyo naomba tujue kitu kimoja kwamba ulimi wetu ujue kuutawala. Ndimi zetu zitawale, midomo yetu itawale. Kwa hiyo tusije tukamkosa Mungu kwa ndimi zetu, tusije tukajikwaa kwa ulimi wetu. Naomba kanisa hicho kitu tujue kujitawala. Na wakati mwingine na watu tulio wengi waga tunataka kujitawala pale ambapo tunataka tuonekane sisi ni bora. Haleluya. Lakini nakwambia jijengee kujitawala, unyenyekevu ndio njia pekee itayokusaidia wewe kuyashinda ya dunia hii. Haleluya, usishindane. Bwana Yesu asifiwe. Basi jambo la muhimu la kwamba kwenye kuongea kwetu tuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naambiwa tuwe na kiasi katika kuwaza. Haleluya. Tuwe na kiasi katika nini? Kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kuwaza kwetu kanisa tunaambiwa pia tuwe na kiasi. Bila kuwa na kiasi unaweza ukafa kabla ya wakati. Bila kuwa na kiasi kwenye kuwaza unaweza ukapata magonjwa ambayo hukustahili kupokea magonjwa. Lakini pale unaporuhusu mapenzi ya Mungu, ukimwachia Mungu utapata amani na utaendelea na maisha yako kama kawaida. Haleluya. Maana unaweza ukawaza sana kwa vitu, kupokea vitu vya dunia hii, ukawaza sana mpendwa, ukatafakari sana, lakini hakuna solution. Ukishamkabidhi Mungu atakupa suluhu, maana najua kesho yako ni Mungu. Haleluya. Wewe unapambana kwa kadiri ya nguvu ambayo Mungu amekujalia. Haleluya. Na Mungu anajua jinsi gani ya kukuongeza. Bwana Yesu asifiwe. Inapotakiwa ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue kwamba pia kwenye kuwaza yatupasa kuwa na kiasi. Kwa hiyo yatupasa kutawala moyo na akili zetu bila kuruhusu mawazo mabaya. Haleluya. Kwa hiyo yatupasa kutawala moyo na akili zetu, kuacha kuwaza mabaya, tuwaze yaliyo mema. Haleluya. Yaani mioyo yetu iwaze yaliyo mema. Kwa lazima mioyo yetu itawaliwe, akili zetu zitawaliwe, zianze kuwaza yaliyo mema, yawaze mambo ya kumpendeza nani? Mungu. Basi. Kwa hiyo ujue kwamba uliokoka inakupasa utawale moyo wako. Moyo wako lazima utunze, maana huko ndiko zitokazo chemchemi nini?
Haleluya. Kwa hiyo lazima ujue kwamba lazima utawale moyo wako, na moyo wako ndani yako liweke neno la Mungu. Haleluya. Tuweke neno la Mungu moyoni mwako. Haleluya. Sasa kwa sababu nasema mtu yasema mambo ya ujazayo nini moyo wake. Haleluya. Kama moyo wako umeweka majungu, umeweka tabia mbaya, utayasema yale ambayo yako ndani ya moyo wako. Lakini ndani yako umeweka neno la Mungu, utasema neno busara lililojaa uwezo na nguvu za neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba uliokoka lazima ndani ya moyo wako uulinde moyo wako. Haleluya. Uwe utawale moyo wako, uwe na kiasi. Lakini pia ukimwomba Mungu akusaidie. Jitahidi sana ndani ya moyo wako uliweke sana neno la Mungu. Litakusaidia wewe kuyang'amua maneno ya kumpendeza ni Mungu. Haleluya. Kwa matokeo ya kuongea yaliyo mabaya yanatokana na ndani ya moyo wako kuna kitu gani? Haleluya. Mtu anayeongea maneno matusi, moyo wake ana akiba ya matusi. Haleluya. Kwa hiyo mtu ataongea yaliyo ndani ya moyo wake ambayo ni akiba iliyoko ndani ya moyo wake ndio anayoisema. Haleluya. Kwa hiyo lazima uliokoka ujue kutawala moyo wako. Tawala moyo wako. Akili zako zitawaliwe na nguvu za Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ujue yatupasa kuwa na mawazo mema ya kumpendeza ni Mungu. Uliokoka lazima uwe na mawazo mema ya kumpendeza ni nani? Mungu. Mathayo 12:33-35 kwa muda wako. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Haleluya. Mwawezaje kunena mema? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Enyi kizazi cha nyoka, mwawezaje kuyanena mema? Maana katika kinywa cha mtu mwovu atanena maneno maovu. Kwa ndani ya moyo wake kama amejaza uovu, atanena maovu. Kwa kizazi cha nyoka. Sasa, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Haleluya. Uzao wa nyoka ni vigumu kunena mema, kwa sababu ndani yake kumejaa nini? Uovu. Kuna akiba ya uovu, atanena nini? Maovu. Kwa kizazi cha nyoka mwawezaje kunena mema? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Sasa uzao wa nyoka ndani yake yuko Ibilisi, kwa atanena yale yatokayo na Ibilisi. Haleluya. Amen. Ndani yake, lakini yule ambaye ndani yake yuko Mungu, yuko Roho wa Kristo, atayanena maneno yenye busara yaliyojaa neno la nani? La Mungu. Haleluya. Atanena maneno mema ya kumpendeza nani? Mungu. Haleluya. Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Kwa hiyo ujue kwamba ndugu yangu, ndani yako weka neno la Mungu ndani yako ili kwamba mambo yakae sawa. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Mtu mwema katika akiba njema hutoa nini? Mema. Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Haleluya. Kwa hiyo ujue kwamba hicho kitu kwamba mtu mwema katika akiba njema hutoa nini? Mema. Na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Bwana.